Hapa ni nafasi yenye kisha wakati tumekimbia, tuko sisi tumekimbia, tuko mkimbizi, ila tunapata habari ya kwamba nyumba zinaenda ziko zinafanya nini, ziko zinalunguzwa, wakati zinalunguzwa na watu wenyewe tulikuwa hatujue. Alafu unaona kama hii sehemu hii inakuwa ni yenyewe inaanza kutisha majani. Hii ni sehemu ililungula mbele kabisa wakati tulikuwa tuko mvita, ila ukaona hii sehemu hii ambayo unaenda ona inakuwa mpya mpya na unaona kuna manjanja hii imelungula wakati yenye watu walikuwa wameanza kurudi sasa kusema wafanye nini, waanze kutengeneza manyumba, kusema waanze kurudi, ila bahati mbaya wakati wamekwisha kutengeneza na nyumba tena zinaungua.
Nadhani nani amechoma nyumba za watu?
Baba, tuseme ambao wanaochoma nyumba za watu ni wenye roho mbaya, ila kabisa sisi inakuwa vigumu kusema tuwafahamu.
Kuna nyingine zilichomwa na mabomu ya silaha ama?
Kuna zingine sasa hivi sehemu za Birere kuna kabisa kuna nyumba ambazo zimeonekana kuungua, lakini zile zimeungua na mabomu. Ila kabisa hapa tumekosa kama ni moto inatokea wapi, wakati yenye hakuna mtu mwenye anaishi hapa, lakini tunajikuta kwamba nyumba zinafanya nini, zinaungua mara kwa mara.
Kwa hiyo sasa unajisikiaje ukirudi hapa na jirani zako nyumba zao zimeungua?
Sijisikie kwanza vizuri, sababu haitakuwa furaha wakati yenye mie ninaweza kurudi nyumbani, wakati jirani naye vile vile anashindwa kurudi nyumbani sababu ya kufanya nini? Sababu nyumba kimeungua. Alafu ile kabisa inakuwa inatuletea vidonda vya ndani.
Sasa unafikiria nini kuhusu maisha yako?
Ndiyo, maisha yangu ninaifikiria kusema kwa neema ya Mungu, saa jinsi baba wa watoto, ningelipenda kusema nikuwe na maisha mazuri wakati yenye niweze nikalee watoto jinsi inavyofaa na kusema niwalee ni ile wakati yenye tunashuhudia kwamba tumefanya kazi na kupitia kazi ni pale kunakuwa mafanikio. Alafu ningelipenda kusema hakika katika kazi zile ambazo tunaweza kuzifanya, sababu tumerudi bila chochote kile, alafu tungelibidi sasa vile tupate kukuwa na miradi mbalimbali ambayo itaonekana kwamba imesaidia wananchi na kusema kuona kwamba tunaweza tukaendelee vizuri ndani ya maisha ya kila siku.
Ile micro tena.
Aseme hata bila mikro itakamata tu.
Hebu hata bila micro. Nilikuwa nasema unaweza pendelea nini hivi mnarudi hapa vijijini?
Ndio.
Baada ya muda mrefu ya wakazi wa Sake kubaki katika kambi mbalimbali zinazozunguka mji wa Goma, baadhi yao wameanza kurudi katika mji huu japokuwa kuna matatizo. Kama unavyoona, haya ni mabaki ya mabati ya makazi ya watu ambayo yalichomwa moto katika mji huu wa Sake. Baadhi yao wametoka katika kambi ya Bulengo, Bushangara na hata wengine kutoka maeneo ya Mugunga wakirudi katika makazi yao. Hii ni baada ya waasi wa M23 kuchukua mji wa Goma wakielekea katika mji wa Bukavu. Tunakutana naye Bandu Muunda Saidi ambaye ni mkazi aliyekimbia maeneo haya. Saidi amekuwa ni mfugaji pamoja na mkulima, lakini kwa sasa anasema anashindwa kuelekea mashambani.
Na hata wengine wakiogopa mabomu ambayo yamekuwa hapa na pale baada ya mapigano. Mashirika ya kimisaada ikiomba kuweza kusaidia wakazi wa maeneo haya.
Ndio niko mfilme.
Nangu Zilfa Kubuya.
Zilfa Kubuya. Kwa nini umefika hapa? Ulitoka wapi na umekuja wapi na kwa nini?
Natoka mkambi M23 aliyatangazia kusema kama turudie mwingine ishakuwa salama, turudie kunyumba. Sisi wote tumebomola kivera njo tumerudi.
Na unajisikiaje kufika kwako kutoka katika kambi?
Mimi nasikia amani sana kuona nimefika mwangu, nimetoka Mbashi.
Unafikiria nini kuhusu maisha yako ya kesho?
Maisha yangu ya kesho, kazi zikuwe, tupate franga tena gizi tulikuwa pata franga kawaida, tujenge, tutumike tena tuone kama tutapata nyumba ingine.
Ulikuwa unapanga hapa?
Ndio.
Hakuna vitu yako waliiba?
Waliniiba vitu vya mingi hata sana. Walibomolea kwa nyumba, wakiiba vitu vyote vya munyumba.
Na watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Sasa utakula nini leo?
Sina na vya kukula mimi.
Eh?
Sina na vya kukula.
Sasa utakuwa unakula nini?
Sina vya kukula sasa mimi.
Ukiangalia maisha utakuja ishi hapa na ile ya kambini, utofauti uko wapi?
Tofauti ni hapa juu hapa tunaishi munyumba, kule tulikuwa ishi mbashi. Na hapa natoka hapa nenda msoko kutafuta kazi, ndapata kazi.
Ni kitu kibaya gani ambao umekiona katika hii vita ama katika ukimbizi na kizuri gani?
Hakuna kizuri ke tumepata mwi vita, ni magumu tu njo ilikuwa ya mingi. Hakuna kizuri ke tumeona mwi vita, juu tumepoteza sana, manyumba za mingi zimelungula huko kwetu. Wengine wanaikala kule wamekosa na kama watakuya aje manyumba zishalungula. Ni mashida tu njo tulikuwa naona.
Kitu gani hautasahau katika maisha yako kuhusu hii vita?
Kuhusu vita wameturudisha nyuma sana. Vitu vilikuwa munyumba tulikuwa tushaavance na maprojet zimeisha. Franga tulikuwa tushaanza pangilia mipango ya maisha imeishia mungambi. Tuko mungambi na pamwizi banakia tuingilia tena, banakata mabashe, banaiba na hetuko na hiyo mubashe. Maana hakuna hata souvenir moja yenye tutakumbukaka kwa hii vita. Ni magumu njo tumerudia nyuma sana.
Leo wakikwambia ukutane na rais wa Kongo Felix Tshisekedi ama ukutane na viongozi wa M23 utawaambia nini?
Ndawaambia tu washikaze tu watuletee amani. Tunateseka sana, amani tu.
Sasa hivi Tshisekedi akikufuata ungemwambia nini kuhusu hii vita?
Tshisekedi. Ile ni question ya politiciens, siko politicien.
Wewe ni mwananchi, umesema kwamba mmeteseka kwa sababu ya vita.
Ndiyo.
Sasa leo kama unazungumza na rais, wanakuambia umepitia mateso, enda ukutane na rais mwambie kitu gani mnahitaji na kitu gani umepitia.
Kitu tumepitia vita ya mingi sana, vitu vya mingi imepotea vya mingi sana. Mimi tunahitaji sie kwanza ya kwanza amani. Amani njo ikue kwanza, jua tukipata amani tutatumika na tutapata vitu vya mingi vyenye tulipoteza.
Ukiangalia hii vita ni wanawake na watoto ndio wanateseka. Kwa nini?
Ndiyo, wamama na watoto wanateseka sana mwa vita.
Nadhani ni kwa nini?
Kukosa amani. Basi ingekuwa tulipata amani kama tuliteseka, hatungekimbia.
Kama unavyoona, haya ni mabaki ya makazi ya mtu ambayo yamechoma moto, lakini tu kuna sehemu ndogo ambayo imebaki. Katika sehemu hii nyingine, ukiona hapa kulipigwa ni risasi ambazo zimeharibu makazi. Wengi wakiwa katika ukimbizi hawana tena pesa ama uwezo wa kujenga upya.
Wakiomba jumuiya ya kimataifa na mashirika ya kimataifa kuweza kushindikiza wanavijiji kwenye vijiji vyao ili waanze maisha mapya. Vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimepelekea maelfu ya wakazi kuwa wafukara ama wamasikini kama vile wanavyozungumza katika maeneo ya Masisi, Rutshuru, Walikale, Lubero, Beni ambako vile vile kumekuwa ukishuhudiwa mauaji ya watu kutoka kundi la waasi wa ADF. Maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikishuhudia vita kwa zaidi ya miaka 30, kukiwa jeshi la Umoja wa Mataifa, kukiwa SADC, vikosi kutoka nchi za Afrika Mashariki na vikosi kutoka mataifa mengi vikishindwa kutokomeza makundi na kusimamisha mauaji dhidi ya raia wa Kongo. Raia wa Kongo wakisema kwamba wanachokihitaji ni kuomba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kutafuta suluhisho. Lakini hata hivyo, wapinzani wengine wakiomba kwamba lazima kuwe mazungumzo ya kitaifa ili wakongomani wote waweze kukutana pamoja na kujadili matatizo yanayoendelea kuwakumba wananchi wa Kongo. Kongo imekuwa na mali mengi, yaani madini, lakini madini ambayo wananchi wake hawafaidiki hata kidogo, kukiwa tatizo ya barabara, tatizo la afya, tatizo la elimu pamoja na watu kuwa wa masikini. Mimi ni Austere Malivika kutoka maeneo haya ya Sake ambayo hivi sasa imedhibitiwa na waasi wa M23. Hivi utavichoma na moto?
Eh.
Lakini isifike kumanjanja watu wanasema wewe ndio ulichoma nyumba hapa.
Ah, haitafika.
Unaweza ichomea, utaisogesha hapa.
Oui.
Kama liko na sukuma sukuma kabati wako na installe moja.
Ah, niliona ile plan.
Ah, uliko na ikokota.
Nikisukuma wa nyumba.
Vitu vingine pia maana kusema usiseme mabaya.
Sasa bénéficier kitu hakuna. Ah. Watu wa pauvre.
Hapa si kwa John hapa.
John, John.
John wa division wa directeur banque ni
Hapa ni kwa John. Ah.
anakuwa pale sema tarudia watu walikuwa kwanza kwanza wakurudia.
Ndio.
Maliza tu sasa ile mardi basi inakuwa.
Sasa naona hata ka foto na mkubwa.
Hapana, mzee, kwa kama unaenda unaangalia nyumba.
Safari atarudia rudia wapi?
Sawa. Twende nani? Jeff.
Mm.
Nataka tu filmi kisi maso.